Kwa hiyo serikali inatakiwa itangaze maeneo hayo yalindwe kisheria kupitia hizi kanuni za kiuhifadhi wa mapito ya wanyama kama ambazo zilishapitishwa tangu mwaka jana mwezi wa tatu. Kuna kanuni zile za kuhifadhi shoroba zilitoka tangu mwaka jana mwezi wa tatu. Kwa hiyo kwa kupitia wao, kwa sababu ndio wasemaji wapitisha sheria na matakwa mbalimbali ya kimazingira au kihifadhi, tunaomba sana maandiko hayo yatakapoletwa kwao yaweze basi kupewa baraka zote ili maeneo yaliyosalia yaweze kutengwa kuendelea kutumika kwa mapito ya wanyama.
Serikali ithamini njia zile za wanyamapori. Leo tumekuja hapa Manyara, kwenda upande wa pili, kwenda kutokea Ngorongoro hawana njia, njia zimeshazibwa. Anatakiwa kwenda Tarangire, hana njia, wamezibiwa. Hivyo serikali inataka asimame na shoroba zote, ili zile shoroba ziruhusu wanyama kuhama kutoka upande mmoja kuja upande wa pili. Ni tumaini yangu kanuni zisimame na wanavijiji wasichukue sheria mkononi ya kulazimisha kwenda kulima maeneo ambayo anapita wanyama, baadaye akipita tembo anasema yeye amevamiwa na tembo.
Nashukuru kwamba mazingira pia kwa kiasi kimoja au kingine ni rafiki kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu tumeona hata hizi sehemu za vyoo, vipo vyoo maalum ambavyo viko accessible kwa watu wenye ulemavu.
Walemavu wanaweza kwenda kwenye vivutio, wanaweza kufanya kazi nyingine zozote, wanaweza kukaa ofisini kufanya kazi za maofisini, wanaweza kufanya kazi yoyote.
Sisi tumefanya ziara hii ili kuonyesha umma wa Tanzania kwamba watu wenye ulemavu nao wana kila sababu, wanayo haki ya kutembelea na kuona mandhari nzuri, vivutio mbalimbali vilivyopo katika nchi yao.